Siri, siri nzito.
Wala usiwaze kuhusu hilo Bushura, kuhusu wazazi sijui na vingine vyote ambavyo wewe unaviona kwako ni vigumu, mimi kwangu vinawezekana.
Ah, da Blandi.
Mimi ndo brand,
Kweli?
niachie mimi.
Aise, nitafurahi sana da Blandi. Nitafurahi mno na ninakuahidi endapo tukilifanikisha hili jambo likapita salama, nina zawadi yako nono sana.
Aha.
Huwezi amini.
Sawa, lakini hapa ninachokiona kitu kimoja, changamoto ipo kwa huyu mtoto wako. Kumbuka wewe umesema kuwa hauna mtoto wala hauna familia.
Naelewa wewe unashauri nini kuhusu huyo mtoto dadangu?
Tumtelekeze au tumuue?
Da Blandi, tumuue?
Siri, siri nzito. Siri, siri nzito. Kuna mengine atasema na mengine hatosema, ndo asili ya binadamu akijikaza inauma. O shetani la pesa limebadilisha endekeza.
Sasa wewe bwana, wewe naye bwana, maswali yako bwana. Hivi naacha kazi alafu ninaenda kufanya kazi gani mtu ambaye sikusoma? Kazi ya mtu ambaye hakusoma ni kazi yoyote, kuzoa taka sawa, kusukuma mkokoteni sawa, ulinzi wa kimagumashi kama hivi sawa, kuangusha madafu, kugema pombe ya mnazi sawa. Aha. We basi tufanye mambo ya nani, tusemeje hapa, labda kama hivyo unavyosema, ukitoka Isha tutakutana, yani baadaye swala ya usiku saa 2, basi tutakutana, utanipigia mimi kama utanikuta hapo ofisini kwangu, au kama nitakuja kwako, basi hapo ni huo muda wa usiku. Manake hapa usiku hapa kawaida yake wanafungulia mimbwa, ninafungulia mimbwa mikubwa mikubwa bwana, kama vile ni ng'ombe yule mwenye miezi 7 9 yule huyu. Hao mambo na sura yake ni balaa. Ndio shughuli huwa naiachia usiku, mimi nakuja asubuhi. Haya, sawa bwana. Yaani hao ukiruka ukuta huwa hawapigi kelele. Ukiruka tu ngwe, ukitua ndi na wao wametua kiunoni. Hao wanang'ata-ng'ata, wanamwang'avua utumbo uko nje, hawaui hawakabi shingo hao. Wanamwang'avua taratibu taratibu, wanamwang'avua huku, wanamwang'avua huku mpaka wanakufa. Basi bana, maana siwe mengi, ndio hivyo, nipo kazini pale pale, unaupajua. Haya.
Bwana shikamoo.
Marhaba bwana.
Mi jina langu naitwa Chandimu.
Shida yako nini Chandimu?
Shida yangu kubwa nilipokuwa napita hapa, nilipokuona umekaa hapa, nikagundua kabisa kwamba ni muhusika wa humu ndani.
Ndio ninayeimarisha ulinzi hapa.
Sasa unajua bwana, sisi vijana wa kipindi hichi ama vijana wa zama hizi kidogo tumekengeuka kengeuka, yani kuna maneno yale ya watu wazima na maneno ya busara kipindi hichi ndo yanaturudia. Kwa sababu kuna neno moja walikuwa wanasema kwamba kuwa yaone, kweli tunakuwa tunayaona, kwa sababu hata kipindi tunaambiwa tusome madaftari 9 kuyabeba kwenye begi kuna nayo shule, tulikuwa tunayaona mazito. Lakini sasa hivi kiroba cha simenti zege mtu unaona chepesi, lakini ungesoma yote yasingetukuta haya. Samahani naongea sana, lakini lengo na mazumuni bwana, nilikuwa kama kuna kakazi kokote, yani kanafasi kakazi yoyote ya kufanya humu ndani, nilikuwa naomba ndugu yangu nifanyie mpango. Najua wewe sio bosi, ni mfanya kazi tu, lakini kama umesikia kuna kanafasi kokote kale, ndugu yangu, nilikuwa nahitaji nafasi bwana.
Hapana, hapana, hapana jamani, haiwezekani kweli nishiriki dhambi ya namna hiyo, dhambi ambayo inanihusisha mimi na Mola wangu moja kwa moja. Kuna vitu vya kupiga dili, lakini sio kitu ambacho kinahusiana na masuala ya imani. Alafu ukumbuke hiyo ni ndoa. Ndoa ni swala la ibada. Hiyo ni ibada kubwa kama ibada zingine. Miongoni mwa ibada ambazo zimetajwa katika imani, hiyo nayo ipo.
Wewe si unatafuta riziki? Basi leo kama kuna ubavu uliulalia kama kushoto au kulia, ubavu huo utakuwa ukalalie tena. Huu ni ubavu mwema kwako, ubavu wenye bahati. Tena bahati ni ya mtende. Hapa bwana, tena hata jana leo bosi wangu mwenyewe alikuwa ananisumbua sumbua, ananiulizia ulizia kuhusu kazi. Kwa maelezo yako nilivyokusikia wewe, kazi yoyote. Si ndivyo hivyo bwana? Ili mradi mkono uende kinywani.
Mimi bwana kama jiko la kuni. Mbazi twende, mpingo twende, yani sichagui kuni.
Basi hapa kazi umepata, na nafikiri maongezi mengi utazungumza na bosi wangu. Na hapa ni sehemu ya uaminifu mkubwa.
Sawa.
Usije nikaonekana nimekupokea mimi alafu ukaenda ukaniponza mimi. Hapa kazi umepata.
Sawa, haina shida.
Sasa labda mshindane na bosi tu, lakini kazi umepata. Nitakukabidhi kwa bosi, nitakutambulisha, alafu mtazungumza mengineyo nyinyi wenyewe.
Sawa bwana, nashukuru sana.
Sasa usinishukuru mimi, mimi sio mwenye kazi. Mimi nimefanya huruma kwa sababu wewe mpita njia, lakini nimesema una shida. Kama ana maswali ya msingi kuhusu wewe kujua zaidi, atakuuliza yeye mwenyewe.
Nawezaje kushiriki dhambi ya namna hiyo? Sawa, kweli inahitaji pesa, lakini mwisho wa siku mtakuja kufufuliwa mbele ya Mola wangu, mtaongea naye nini? Mnawezaje kuwasaliti manabii? Kwa sababu hilo ni jambo la imani. Miongoni mwa ibada hii, ibada ya ndoa ni ibada ambayo imetajwa, ni ibada pia kama ibada zingine. Hiyo umenikosea, na msinichukulie kwamba hapa mtaani mimi nina tamaa, napenda fedha. Yani kukitokea swala lolote la kijingajinga tumshirikishe nani? Ashirikishwe Mkojani. Sitaki mnikome.
Mzee wangu Mkojani, mbona kutoka mengi sana, lakini mimi mbona nimeshakufuatilia na status yako nzima mimi naijua. Hili swala wewe hushindi kulifanya.
Nashindwa kwa sababu ni jambo la Mungu. Mimi katika vitu vyote nitapiga dili, nitafanya aina magumashi, lakini likija swala la imani, kushiriki imani, swala ambalo linanihusisha moja kwa moja na Mwenyezi Mungu, kwa sababu dini naijua. Kwa hiyo siwezi kufanya makosa ambayo najua kabisa siku ya Umul Kiyama nitachomwa moto kwenda kuwa kuni.
Haji, nimekuelewa sana.
Naam, naam.
Lakini hakuna kitu rahisi rahisi kama hivyo. Hakuna mtu anaweza ukaenda kwenye sehemu tu ukapata kazi bila kujua details zako.
Huu ni ukweli kabisa. Huu ni ukweli kabisa. Nathibitisha kwenye hilo.
Wewe umesema mama yako amefariki, si ndio?
Mamangu amefariki.
Na umetoka mkoa gani?
Nimetoka Tanga Mashewa, unaanza Malamba Daruni Mashewa.
Sawa. Hapa mjini ulikuja kwa nani? Umesema umetoka Tanga, umekuja hapa mjini. Ulisikia kwa nani?
Kwa babangu.
Baba yako mzazi. Okay. Sawa. Ni kweli inawezekana kwamba umekuja wakati mwafaka. Mimi nahitaji kijana ambaye wa kuweza kutusaidia saidia humu ndani. Lakini hatuwezi kukupa kazi hivi hivi bila kukufahamu wewe vizuri. Sasa hivi dunia imeharibika haji.
Dunia imeharibika sana. Unaweza kumuona huyu mwema, kumbe ndio huyo huyo atakuja kuwa hasidi, mbaya.
Hapana kiongozi, mimi mbona ni kijana mwema sana na kama mkinipa kazi na waahidi tu kuwa mwaminifu.
Hata wabaya huwa wanasema geza tu.
Wanakujaga na lugha zenye asali na ulimi wao huwa mnachinjaga na dawa.
Okay, sasa tufanye jambo moja. Hebu tuende kisheria kidogo. Nadhani baba yako hapo anapokaa ni mwenyeji, si ndio? Hebu jaribuni kwenda serikali mitaa mpate barua ya utambulisho kwamba hiyo sehemu unaokaa mwenyekiti anakufahamu. Lakini pili, lazima tuwe na passport mbili, picha zako, passport size. Lakini tatu, nataka awe na mdhamini.
Ndio.
Tena ikipendeza huyo baba yako ndio awe mdhamini.
Babangu mimi.
Baba yako wewe. Ukifanikiwa ukaleta hivyo viambatanishi, haina shaka. Tena mfungulie mlango aingie ndani.
Sawa.
Tuanze afanye kazi tu mapema. Hamna tabu. Sisi tunahitaji kijana.
Umesikia masharti hayo?
Zaidi ya hapo, kama huna vitu hivyo na kuambia mimi uvilete, basi usiingie ndani. Haji, usifungue milango ovyo.
Mimi nakuthibitishia.
Anza kumhoji mtu nje kama ulivyofanya.
Ndio.
Alafu baadaye utanani hivi.
Haina shida. Wewe bwana katimize hivyo vitu ulivyoagizwa hapa masharti. Usipoweza bosi hana huo muda wa kupoteza muda kusikiza watu tu ovyo ovyo vululu vululu, hapana bwana. Bwana samahani bwana, basi ukaendelee na kupumzika.
Sawa sawa.
Haya. Basi twende twende.
Haya bwana.
Sawa sawa.
Haya, alikuwa.
Twende twende twende. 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 Twende hivi tena. Oh, mwana sasa tena maneno mengi utakuanza kujifanyisha fanyisha. Twende.
Siri, Siri nzito. Kuna mengine atasema na mengine hatosema, ndo asili ya binadamu akijikaza inauma. O, shetani la pesa limembadilisha, kaendekeza tamaa, amesahau alipotoka.
Maokoto. Nisikilize nikwambie mzee wangu, tulia. Haya ni maokoto. Hapa tupo katika kupangilia tunapataje maokoto. Haya ni maokoto. Unajua huwezi kuoka.
Unataka kuniambia kwamba nyie hapa mjini hamna wazazi, hamna ndugu, hamna baba wala mama, mjomba, shangazi wa kwenda kushiriki hilo swala la kumfanya baba wa hiari katika hiyo ndoa, akafungisha ndoa mpaka mnitumie mie daruweshi?
Laiti tungekuwa tuna ndugu. Hata mjomba tu. Mimi nisingehangaika kukutafuta wewe.
Sitaki vikao baadaye. Oho, jambo limeanza limefika katikati. Oho, mara nakuja kuambiwa kaja baba. Oho, sitaki.
Hakuna chochote kitakachotokea. Sisi tumetoka mbali mzee wangu, tumekuja kutafuta maisha. Na ndio maana na hili swala la maisha tumeona tukushirikishe na wewe, kwa sababu wewe mwenyewe bado upo katika njia za kutafuta maisha.
Natafuta kweli, japo niko kwenye penati penati sasa.
Sasa kwa nini usitulie tukafanya hili dili? Wewe unashindwaje kufanya kuwa mzazi feki tu, unashindwaje?
Lina hela.
Hela ipo, na hapa tutapata hela nyingi zaidi ya hizo unazozijua wewe. Tutapata hela ambazo wewe hujawahi kushika. Niamini mimi.
Halina jela, maana kwenye hela pana jela. Mambo ya jela, umri wangu toka nimezaliwa sijawahi kuingia hata maabusu. Sitaki kuingia katika mambo ya kushindana shindana na serikali. Halina jela.
Nikutoe wasiwasi. Unafanya kazi na brand. Hakuna chochote kitakachotokea.
Hela ipo eh?
Hela ipo, wewe tunaomba tusaidie yule binti aolewe, naomba unisaidie.
Naweza. Kama hela ipo, panapo hela na mie nipo, naweza.
Basi hiyo imeisha mzee wangu. Mimi naona.
Usiriasi wa jambo tu.
Siri, siri nzito. Siri, siri nzito.